Pasco Mpinga maarufu kama Masai, ambaye alikamatwa hapo awali na kupeleka kwenye kundi lake maeneo ya Kinyerezi ambapo zilitokea purukushani, na yeye akataka kutoroka kwa kutumia mwanya huo, akapigwa risasi ya mguuni kuzuia kutoroka kwake, akakimbizwa hospitali, lakini baadaye amepoteza maisha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito watu wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe kwenye ofisi za serikali za mitaa au vituo vya polisi vilivyo karibu, na jeshi la polisi halitambughudhi au kumchukulia hatua mtu anayesalimisha. Lakini jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari, hasa wakati linapotimiza majukumu yake ya kisheria ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Wahalifu na hasa majambazi wakijaribu kuwarushia risasi askari polisi katika mazingira kama hayo, askari polisi watalazimika kisheria kutumia silaha zao kujilinda, lakini pia kuhakikisha wale wanaorusha risasi hawasababishi madhara kwa watu wengine. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, lolote linaweza likatokea kwa jambazi au mhalifu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 4 za usiku, eneo la Kinyerezi Mwisho ambayo ipo katika wilaya ya Ilala, kikosi maalum cha kuzuia ujambazi lakini kufuatilia kwa karibu wahalifu wanaojihusisha na vitendo vya ujambazi kikiwa kwenye harakati za kuwakamata watuhumiwa ambao walikuwa wamepanga njama za kufanya ujambazi eneo la Ukonga, na kikosi hicho kikiwa tayari kimekwisha mkamata jambazi mmoja ambaye aliwaongoza mpaka eneo ambalo wenzake wapo kwenye njama hizo. Baada ya watuhumiwa kubaini wanafuatiliwa na karibu wanakamatwa na polisi, walianza kurusha risasi ovyo dhidi ya askari polisi, na polisi wakajihami. Na katika mazingira yale, mtuhumiwa aliyekuwa pia anawaongoza polisi kwenye kundi hilo alijaribu kutoroka chini ya ulinzi. Mtuhumiwa huyo alijulikana kwa jina la John Pasco Mpinga au maarufu kama Masai. Huyu inadaiwa kati ya mwaka 2014 na 15 alikuwa pia akituhumiwa na makosa kama haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini kupatikana na silaha katika mkoa wa Arusha. Mtuhumiwa huyu John Mpinga maarufu kama Masai alijeruhiwa kwa risasi mguuni wakati akijaribu kutoroka baada ya kuwa amewaonyesha wenzake. Baadaye alikimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya akapoteza maisha. Eneo la tukio ilipatikana bastola moja aina ya Browning kaliba 99 mm yenye namba za usajili A72 4361, Lakini registration namba za bunduki hiyo pia zikiwa ni namba 00 11 11 29 2, ambayo pia ilikutwa ikiwa na risasi kadhaa. Eneo la tukio yalipatikana pia maganda ya bastola matatu, lakini pia maganda mengine 8 ya bunduki aina ya AK47. Wahalifu ambao walikuwa kwenye njama hizi za kufanya tukio maeneo ya Ukonga wakiwa pamoja na huyu ambaye tayari alijeruhiwa kwa risasi mguuni na baadaye akapoteza maisha, na ikapatikana bastola ambayo nimeitaja, wanaendelea kusakwa kwa nguvu zote na watakamatwa na wataingizwa kwenye mifumo ya kisheria ili haki na matukio walioyatenda iweze kutendeka katika mahakama zetu. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi linaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ambayo yapo katika mifumo ya kisheria, ambapo wananchi wamepewa muda wa kusalimisha silaha. Katika hatua hii, bunduki moja aina ya bastola Browning yenye namba za usajili 24 5 PM 15 232 ambayo ina risasi 25 imesalimishwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwenye ofisi ya mtendaji wa Mburahati katika wilaya ya Kinondoni. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito na kuzingatia matakwa ya msamaha huu kwamba watu wote ambao wanazimiliki silaha kinyume na sheria wafuate utaratibu wa kwenda kwenye ofisi za mitaa za serikali, lakini ofisi za polisi zilizo karibu na wao wasalimishe silaha hizo, na hakutakuwa na mahojiano ya kina au maswali ya jinsi gani ambavyo wao watakuwa wanasalimisha silaha hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kupongeza wale wote ambao wanasalimisha silaha, na hasa huyu mwananchi ambaye jina nimelihifadhi wa Mburahati, ambaye alisalimisha bastola hii ikiwa na risasi 25 kwenye ofisi ya mtendaji au afisa wa serikali ya mtaa iliyopo Mburahati. Hii ni bastola ambayo jambazi mmoja aliyejulikana kwa jina la John maarufu kama Pasco Mpinga au Masai alikamatwa mara ya kwanza, lakini pia akaamua kuwapeleka askari polisi wa kundi la wahalifu wenzake waliokuwa wanapanda naye njama, na kule kukakutwa kundi ambalo lilianza kuwashambulia askari. Baada ya hapo akajaribu naye kutoroka pamoja na kuwaonyesha wenzake, lakini ile kundi wakati likishambuliwa waliweza kukimbia na kutelekeza bastola moja. Wanaendelea kusakwa na huyu jambazi mwenzao ambaye rekodi zimeonyesha aliwahi kukamatwa pia Arusha na akawa na bastola na tuhuma zake zikawa za unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na kufikishwa mahakamani. Lakini katika njia za mifumo ya kisheria mwaka 2015 aliweza kutoka na akahamia.
Tuonyesha aliwahi kufanya matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha maeneo ya Gongo la Mboto, lakini maeneo ya Chanika na maeneo ya Kigamboni. Bastola hii nzima na ilikuwa kwenye kundi la John Pasco Pinga maarufu kama Masai, ambaye alikamatwa hapo awali na kupeleka kwenye kundi lake maeneo ya Kinyerezi, ambapo zilitokea purukushani na yeye akataka kutoroka kwa kutumia mwanya huo, akapigwa risasi ya mguuni kuzuia kutoroka kwake, akakimbizwa hospitali, lakini baadaye amepoteza maisha. Hii ni bastola kaliba ya 9 mm nzima, imesalimishwa kufuatia maagizo ya serikali ya muda uliotolewa kati ya Novemba 1 mpaka Novemba 30. Imesalimishwa ikiwa na risasi 25. Unaona kasha la risasi hizi zote ni risasi na risasi zingine kwenye magazine. Kwa hiyo ni moja ya hatua muhimu katika kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuzuia mzunguko wa silaha hizi ndogo ndogo ambazo zipo mikononi mwa wananchi, baadhi ya wananchi, kinyume na sheria, ili kuzuia matukio ya kihalifu. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza jitihada za wananchi, lakini mwananchi huyu ambaye ameamua kuipeleka silaha hii kwa afisa mtendaji wa mtaa na kuisalimisha, na sisi jeshi la polisi hatutamfanya kitu chochote. Natoa wito kwa watu wengine wazisalimishe, lakini wale watakaozitumia silaha hii kwenye matukio ya kihalifu halafu wakajaribu kupambana na askari polisi wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kisheria, katika mazingira kama yale, wakipiga risasi, mazingira ya ukamataji katika risasi, pamoja na kuwazuia wasiendelee kupiga risasi. Sasa katika mazingira ya namna ile, lolote linaweza likatokea, lakini sitakubali askari wangu hata mmoja katika mazingira kama hayo apoteze maisha. Kabla askari hajapoteza maisha, tutajitahidi kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba mazingira hayo hayatokei. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito watu wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe kwenye ofisi za serikali za mitaa au vituo vya polisi vilivyo karibu, na jeshi la polisi halitambughudhi au kumchukulia hatua mtu anayesalimisha. Lakini jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari, hasa wakati linapotimiza majukumu yake ya kisheria ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Wahalifu na hasa majambazi wakijaribu kuwarushia risasi askari polisi katika mazingira kama hayo, askari polisi watalazimika kisheria kutumia silaha zao kujilinda, lakini pia kuhakikisha wale wanaorusha risasi hawasababishi madhara kwa watu wengine. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, lolote linaweza likatokea kwa jambazi au mhalifu.
Narudia, wasijaribu kurusha risasi wakati wanapokuwa wanataka kukamatwa. Kufanya vile watasababisha mazingira ya askari polisi kujilinda kwanza wao, lakini kuhakikisha wale wahalifu au majambazi hawapati fursa ya kuendelea kurusha risasi ambazo zinaweza zikaleta madhara si kwa askari polisi tu, lakini pia kwa raia wema ambao wanakuwa karibu na eneo lile. Katika mazingira kama yale, lolote linaweza likatokea kwa jambazi au mhalifu yule.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.